Tuko na mama ake Nandy. Mama, tulikuwa tunaishia kwamba shangazi afungue shughuli kwa dua.
Ehe, lakini najiandaa.
Kuna mambo mengine yameweza kutokea.
Mambo yanaweza kaendelea, lakini shangazi yuko anajiandaa, atakuja kufungua kwa sala, kwa dua kidogo. Tumkabidhi Mwenyezi Mungu shughuli yetu hii, kwa sababu kwa kweli bila Mungu hamna kitu kinaenda.
Kabisa.
Mimi nimeona mkono wa Mungu kwa njia ya pekee sana.
Nini ambacho kiliweza kutokea kwenye maisha yako mama, na ukasema kwamba huyu ni Mungu ametenda na ukaamini?
Ni vitu vingi sana. Yaani nikisema hata naelezea siwezi kumaliza. Ni vitu vingi sana ambavyo vimewahi kutokea katika maisha yangu. Sitaki kuelezea kitu chochote, lakini kwa kweli ni vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Ehe, najua tu mimi na Mungu wangu hapa nilipofika na nilikotoka, ninakofika na ninakokwenda ni mkono wa Mungu kabisa.
Sawa sawa. We ni mzazi mama, nafahamu kwamba labda binti yako anapokutwa na kitu, kama mzazi lazima utakuwa inakuuma na inakugusa kwa sababu umemlea katika malezi katika kila nyanja, au sio? Kuna vitu ambavyo vilimtokea Nandy hapa katikati na alitoa malalamiko mengi sana. Kama mzazi kwako, nini ambacho kilikuwa kina react?
Yaani si nikwambieje, wala yani kwenye kichwa chetu yani havipo hivyo wala. Havipo kabisa yani wala yani havipo. Yaani hasiwezi kukaa na waza hayo. Vitu vingine tumevizoea wala hayani havitupi shida kabisa.
Kwa hiyo ile haikukushtua kabisa kuona mbona binti yangu amefikia hatua mpaka anataka kudondosha chozi?
Hakuna, wala haijanishtua kabisa. Kabisa.
Na una lipi la kumwambia labda katika vitu kama vile watu wanavyomsema vibaya, nini anatakiwa anafanya?
Yaani hivi, kumbuka kwamba mti mzuri ndio unapigwa mawe siku zote.
Kweli.
Kwani unaongelewa mambo yanaongelewa kwako kwa sababu una cha kuongelewa. Umeelewa? Mtu ambaye hana cha kuongelewa hawezi kuongelewa.
Kabisa.
Lakini yeye asemwe, atukanwe, aambiwe nini. Na kwa sababu Nandy amesimama na imani, wala hajali. Familia kama familia yani wala yani havituhusu.
Ndio kwanza mna relax.
Yaani hai sio shughuli yetu hiyo. Yaani haituhusu.
Sio shida zenu.
Yaani sio shida zetu, yaani sisi yetu yanatunyokea kabisa.
Kabisa. Nandy anasema mwezi wa 4 ni mwezi wa kwake, amefanya booking na watu watulie.
Na ni wa kwake, na tumeanza na leo tunaendelea na bado tutamaliza.
Bado ngapi shughuli mama?
Bado shughuli kama 2-3 hivi.
Bado kama 2-3. Kwa hiyo watu wenye shughuli zao watulie mwezi huu.
Yaani watulie kabisa, si tumalize alafu waendelee. Ila pia tunawakaribisha.
Au si? Na watu wengi watakuwa wanauliza leo Nandy ana shughuli gani? Maanake ni shughuli classic ya watu maalum. Ni nini? Ni kikao cha shughuli au mmeamua kukusanyika kama familia?
Yaani tumeamua tukusanyike kama familia, na kwa sababu tuna mambo yetu yanakuja mbeleni, sio vibaya tukikaa hapa. Nia yetu kubwa ni kukaa kumshukuru Mungu na kumkabidhi Mungu shughuli yetu inayokuja mbele yetu.
Wa pale mmeamua
Tunamkabidhi Mungu kila kitu tunachokifanya, si ni Mungu.
kabisa.
Tukiamka Mungu, tukilala Mungu, tukilala Mungu.
Mama, nashukuru sana kwa muda wako. Na hongera kwa kupendeza.
Asante. Asante.
Asante sana.
Asante.